Kwamba muendelee kujithamini na kujiamini katika kile mnachokifanya, hata kama hampati malipo makubwa sana, lakini Mungu anawathamini sana ninyi, kwa sababu ninyi mmekuwa mkieneza hata habari zake. Hata wachungaji na wainjilisti wakisimama wakihubiri habari zinazoenea, ni ninyi waandishi ndio mnaozipeleka. Kwa ninyi mmekuwa sehemu ya kutangaza habari za Mungu. Kwa ninyi ni watu muhimu sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi ni mwenyekiti wa UWT kama nilivyojitambulisha, tunawategemea sana na sisi tunawaamini sana, kwa sababu tunajua sisi tuko kwenye siasa na siasa yoyote ile haiendi bila kuitangaza. Unapotaka kupata wanachama lazima utangaze kwamba upo na ueleze sera zako na ujinadi kwa watu. Kwa mantiki hiyo, sisi tunawaamini sana ninyi waandishi. Tunajua kabisa kwamba ninyi ni sehemu ya ushindi wetu, kwa sababu mimi nikishinda najua mmenitangaza vizuri, mmenieleza vizuri, mmenifafanua vizuri. Maana maneno yangu peke yangu bila ninyi kuyawekea nyama yanaweza akawa hayajatosha sana, lakini waandishi mmekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuonyesha uzalendo wenu kwenye mafanikio ya chama chetu cha Mapinduzi. Mimi nawashukuru sana kwa hilo, na niseme tunawaamini. Na labda mwisho niseme sisi tutaendelea kuwatumia ninyi waandishi katika shughuli zetu zote tunazozifanya, ziwe za jumuiya, ziwe za chama, sisi ninyi waandishi tutawatumia. Kwa hiyo nyie karibuni kwetu, tuendelee kufanya kazi pamoja, na niendelee kuwapongeza kwa hiki mlichokifanya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mwisho kabisa niombe wale ambao yani maadili yanakuwa yamepungua kidogo, kama nilivyosema mgeni rasmi kwamba si wengi, ni wachache, ni rahisi kuwadhibiti. Kwa hiyo kama kuna waandishi ambao wangetamani kuweka vitu ambavyo vinaweza vikaleta mmomonyoko kwenye jamii yetu, basi wajisahihishe kupitia presi hii, wajisahihishe, waende kwenye muongo ambao nilikuwa nauzungumza kwamba ninyi mnategemewa hata na Mungu. Kwa Mungu akikuangalia mwandishi kama anakutegemea, anaamini kabisa kwamba utafanya mambo ambayo ni mazuri ya kutangaza mambo mema na yenye maadili kwa jamii yetu ya Kitanzania. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asanteni kwa kunikaribisha. Mungu awabariki sana.